Msaidizi mwalimu mkuu wa kitengo hicho Habiba Yusuf Alawi amesema miundombinu ya barabara katika skuli hiyo ni mibovu, hivyo hupelekea usumbufu mkubwa kwa wanafunzi hao, hasa wakati wa kwenda na kuondoka skuli.
Barabara iliyotoka barabarani kufikia juu skuli Michakaeni, barabara hii imeharibika vibaya sana, mawe yamesimama juu, mashimo makubwa sana. Kwa hivyo watoto wetu wenye mahitaji maalumu wanapata dhiki ya kufika skuli, na hasa wale ambao wanatumia vigari.
Kwa upande wao, wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum katika skuli hiyo wamesema kutokana na changamoto hiyo hulazimika kuacha shughuli zao zote na kuhakikisha wanasaidia watoto wao kuwabeba kwa kuwapeleka na kuwarudisha ili kuhakikisha wanapata haki yao ya elimu.
Hapo barabarani kama iona hicho kipande kama ni kizuri, tukipatiwa kigari, hata watoto wengi wanafunzi waweza wakamsukuma kumleta darasani na kumrejesha, kumtoa nje kwenye gari za abiria na kuondoka kama kawaida bila usumbufu.
Naye mkurugenzi elimu ya msingi na maandalizi Baraza la Mji Chake Chake Makame Pando Khamis amesema tayari baraza hilo lina mpango wa kurekebisha miundombinu hiyo pamoja na sehemu za kuchezea watoto hao.
Tunao mpango wa kuweza kurekebisha ile miundombinu ya pale, kwa sababu hata ukiangalia sehemu za kuchezea wale watoto haziko rafiki. Kwa ufupi, Michakaeni ni skuli ambayo ni skuli ya zamani na ni skuli ambayo ni chakavu mno. Kwa hiyo kama baraza tunajitahidi kuitazama katika kuona kwamba tutaanza na lipi katika kuboresha yale, lakini kwanza ni swala la kuweka kifusi pale kusudi wale watoto wakishashuka gari na gari kubwa waweze kupandisha na vile vigari vyao vidogo vidogo.
Nikiripoti ni Khadija Kombo, ZBC.